Hii ni PBTV Habari.
Katibu wa Chama cha Viziwi Mkoa wa Simiyu Alex Mwaisumo. Katibu wa Chama cha Viziwi Mkoa wa Simiyu Alex Mwaisumo ameomba uwepo wa wakalimani wa lugha za alama nchini katika mikutano ya hadhara ili kuwezesha uelewa wa pamoja kwa kile kinachozungumzwa, hasa suala la maendeleo na kipindi cha uchaguzi. Mwaisumo ametoa ombi hilo wakati wa uzinduzi wa tawi la UVCCM Chuo Kikuu Huria Mkoa wa Simiyu na kuunda umoja wa wanafunzi na watumishi na makundi maalum.
Vile vile vikao au mikutano ya hadhara ya wabunge, madiwani, tunaomba matumizi ya wakalimani yawepo, lengo kusikiliza. Kwa hiyo tunaomba Chama cha Mapinduzi kipindi cha uchaguzi kiangalie matumizi ya wakalimani kwa lengo la kusaidia kundi hili la viziwi waweze kushiriki kikamilifu. Tunashukuru sana kutusikiliza.
Katika mikutano ya kisiasa na makongamano mbalimbali, hawa watu wanahitajika, kwa maana kuna kundi maalum linahitaji kupata taarifa, na hawa watu wakiwepo, wakiwa wanakalimani lugha kwa alama na vitendo, inakuwa ni rahisi kufikisha ujumbe kwa makundi yote yanayohitaji, especially makundi maalum kwenye mambo ya usikivu.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bariadi na viongozi wa tawi la UVCCM Chuo Kikuu Huria Simiyu wanaeleza umuhimu wa wakalimani na lugha za alama katika mikutano.
Kuwepo kwa taarifa au ishara za kuwaonesha wanapohudhuria kwenye mikutano ili wajue kinachozungumziwa ni kitu gani, lakini na wao wanahitaji kusikika yale ambayo yanawasibu. Kwa sisi kama chama tumeyapokea na tunakwenda kuyafanyia kazi na tuyafikisha kwa viongozi wetu.
Lakini kupitia siku ya leo na mawazo aliyoyatoa, tutahakikisha kwamba kila vikao vinavyoenda na mikutano tutakuwa na mkalimani ambaye tuko naye kwa siku ya leo, ili tuhakikishe kwamba ujumbe wa Chama cha Mapinduzi unaingia kwa viziwi na pia mawazo yao yanaweza kufika kwenye chama na kufanyiwa kazi.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM mkoa wa Simiyu Lumen Matias anasisitiza suala la kusema kazi zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania.
Endeleeni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mama anafanya kazi kubwa sana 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 kuhakikisha Watanzania wanapata mahitaji yao. Nyinyi wanasomi mna wajibu mkubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu kupitia mkoa wetu wa Simiyu inazozifanya ndani ya maendeleo kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma stahiki ndani ya mkoa wetu.
Zaidi ya vijana 45 wamepatiwa kadi za Umoja wa Vijana na kadi za Chama cha Mapinduzi. Samira Isufu, PBTV.